Mikoa inayozalisha chakula kizuri, chakula zaidi. Alafu pili, mkoa wa Songwe tuna mradi hapa jirani wa kuhifadhi chakula wa Vihenge ambao una uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 na sasa hivi tunahifadhi tani 17,000, kwa hiyo jumla itakuwa tani 37,000. Alafu kwa nini tumeanzia tena hapa? Ni kuwa lazima tuanze mafunzo. Sasa tutaanzia wapi? Tukaona kwamba tuanzie hapa kwa sababu ya eneo hili lilivyo sensitive, iko mpakani, alafu na ina fursa nyingi, kwa hiyo tukaona tuanzie hapa. Kwa hiyo lengo hasa ni kutaka kuwapa watu mafunzo juu ya uhakika wa kuwa na usalama wa chakula, kwa sababu bila chakula hatuwezi hata sisi wenyewe tukaishi tukakaa hapa. Kwa hiyo tunataka kutoa mafunzo kwa ajili ya utunzaji au udhibiti wa ubora wa chakula hasa mahindi kuanzia ngazi ya kaya mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo katika ubora huo mafundisho yetu au mafunzo yetu yatalenga kwenye hatua ya uvunaji. Hatua ya uvunaji, kwa sababu imeonekana kwamba baada ya mazao kukomaa kunakuwa na upotevu mkubwa sana wa chakula. Kwa hiyo upotevu mwingine unakuwa aidha ni kwa kutojua au ni kwa kutozingatia yale mafundisho ambayo wenzetu wakulima wamekuwa wakifundishwa na maafisa kilimo. Na sehemu nyingine tutafundisha juu ya ubora, udhibiti wa ubora katika swala zima la uhifadhi. Na tunatambua kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa sumukuvu. Usipohifadhi vizuri na usipovuna vizuri mahindi, kuna hiyo ugonjwa unaitwa sumukuvu ambao una hatari sana kwenye ini, unaua sana ini. Kwa hiyo tunataka tutoe haya mafunzo ili wananchi wetu waweze kuandaa mapema mahindi kwa kutumia njia bora ili kuepukana na haya mambo ya upotevu wa chakula, vile vile na kuondokana na hiyo sumukuvu. Alafu jambo la pili, tumeona kwamba ni vizuri hata wananchi wakulima waweze kujua majukumu ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula pamoja na kazi zake. Alafu vile vile ni kuwahamasisha waweze kuiuzia serikali mahindi hasa kuanzia mwaka huu unaoanza wa kuanzia mwezi wa 7, kwa sababu tunatarajia kwamba tutaongeza wigo wa kununua na kuhifadhi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuhamasisha wakulima kwamba waweze kutuuzia NFRA mahindi. Alafu jambo lingine la lililotufanya tufanye mafunzo haya ni vile vile hata wakulima wenyewe kuweza kubadilishana mawazo njia bora za kutunza chakula, kwa sababu tutaendesha mafunzo hapa kwa nadharia, lakini baadaye tutafanya kwa vitendo, kwa sababu tuna vifaa vyote hapa. Tutafanya kwa vitendo, wakulima au washiriki watakuwa wanatoa michango yao kulingana na uzoefu wao.
Ni watatu katika uzalishaji wa mazao mbalimbali kitaifa. Sasa shughuli yoyote inayohusu masuala ya kilimo ni lazima mkuu wa mkoa naye apewe heshima yake ili ashuhudie, ili nitakapokuwa nazunguka huko naweza nikasisitiza kwa wengine nini wafanye. Na huwa naulizwa maswali mengi sana, maswali mengine huwa yanatoka kwa hawa hapa. Sasa uzuri na wao wamekuja kwenye mafunzo hawa, kina Azam TV hawa, TBC, na huyu bwana mwandishi wa magazeti ya Mwananchi, na wao wamefika hapa, na wao watasaidia kutoa elimu hii kwa jamii kupitia vyombo vyao. Kwa hiyo hili tendo au hili jukumu ni la muhimu, na mimi nashukuru kwa heshima hiyo mlionipa. Kwa hiyo nirudie tu kusema kwamba mkoa wetu unafanya vizuri kwenye kilimo. Licha ya kufanya vizuri sana, lakini tuna matatizo ambayo nyinyi wataalamu mmeyaona ya uhifadhi, na unapofika kwenda kutaka kuyauza hayo mazao, Wakulima wanachanganya pengine kwa kukosa elimu au kukosa ufahamu, wanachanganya changanya ili kuongeza kilo, wengine basi tu hawajui. Sasa elimu hii ni muhimu ili waweze sasa kujua mahindi ya kuuza natakiwa yawe yana sifa gani, yahifadhiwe katika mazingira yepi, dawa gani itumike katika kuhifadhi, mahali gani pazuri pa kuhifadhi, ili mahindi yale yawe na ubora unaostahili wakati anauza na yeye aweze kupata faida. Mkulima wetu wa Tanzania na mkoa wa Songwe kwa kweli hawapati faida inayostahili. Ukilinganisha gharama za kulima eka moja, anachokuja kuvuna mpaka anachokuja kuuza, ukiwaweka hawa watu wa katikati hapa wanaomsumbua, sijui wataalamu mtanisaisha, lakini mimi naona kama mkulima hapati faida. Wanaokuja kupata faida ni hawa watu wanaokwenda kwa mkulima kwenda kununua. Sasa sisi tunamtizama huyu mkulima wetu wa kule chini kule ili aweze kupata faida. Kwa hiyo nyinyi haya mtakayoyafanya hapa, mtakayoyazungumza hapa yana umuhimu sana sana sana. Ya anaweza akafikiria yale magunia pengine 20, 15 anayopata kwenye eka moja, lakini shamba lile anaanza kuliandaa lini? Gharama zile za kupanda, kupalilia, kulima na muda wa kusubiria, kwa sababu hapandi leo akavuna leo, ana miezi 4, 5, 6 ya kusubiri ndio anakuja kupata. Je, kweli inamlipa? Sasa wataalamu mpo na hili mlitizame. Mkakati uliopo sisi kama serikali ni wa kuhakikisha mazao ya wakulima yanazalishwa katika ubora unaotakiwa. Mkoa umeona ni vema wakulima wakapewa mafunzo ya namna ya utunzaji na uhifadhi wa mazao hasa nafaka baada ya mavuno. Wakulima wamekuwa wakipata changamoto ya masoko kutokana na ubora hafifu wa mazao na kupelekea mazao yao kukataliwa katika masoko yanayozingatia viwango vya ubora, hata mkiwemo na nyinyi mmekuwa mkikataa kwa sababu mazao yao hayako kwenye ubora. Wamekuja wa Zambia hapa, wa Zimbabwe, Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia kule ya Kongo, wafanyabiashara wamekuja wote wangependa kununua nafaka au mazao, unga kutoka hapa Songwe. Matokeo yake wanakuta ile thamani, quality, ubora si mzuri, wanakimbia kwenye mikoa mingine. Mimi nafahamu walikuwepo watu hapa wa Zimbabwe wale mliowapokea mkawapa mahindi yale katika mazungumzo ya kiserikali yaliyofanyika, lakini wapo waliokuja kama private sector wamezunguka kwenye mkoa wetu, wamefanya arrangements na ilikuwa wanunue mazao, lakini wakakimbilia Morogoro, sijui wapi huko ndio wameenda kupata. Sasa si wakulima wetu wamekosa hapa kwa sababu ya nini? Ubora, uhifadhi wetu ni duni. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima na nyinyi viongozi mbalimbali, hii elimu mtakayoipata hapa ni ya muhimu sana, na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuko serious, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha wakulima wetu wanapata maximum profit kutoka kwenye kilimo wanachokiendesha. Lazima kiwaletee tija. Kwa hiyo wakulima wapate elimu nzuri tangia ya kuandaa mashamba yao. Kulikuwa na zoezi la kupima udongo, sijui limefikia wapi, lakini lilikuwa linafanyika hilo zoezi hapa ili kupima udongo, tujue udongo huu unahitaji aina gani ya mbolea au udongo huu unahitaji aina gani ya mazao. Maana Mnyamwanga anaweza akawa na mawazo ya mahindi tu, Lakini ule udongo kumbe ungefaa kwa maharage, ungefaa kwa mtama, ungefaa kwa mazao mengine. Sasa yeye anang'ang'ana ile, hawezi kupata faida. Kwa hiyo mkulima na wataalamu wa kilimo na ninyi wataalamu wa hifadhi mna sehemu kubwa sana ya kumuinua huyu mkulima wetu wa mkoa wa Songwe. Kabisa kwenye mkoa wetu wa Songwe juzi kulikuwa na uzinduzi wa campus ya Mizengo Pinda, campus ya nani SUA, chuo cha kilimo Morogoro. Sasa wamefungua campus pale Katavi, nilikuwepo pale. Kwa hiyo tutakuwa na chuo jirani cha utafiti ambacho pia kitakuwa kinatoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Kipo jirani kabisa, wataendesha kozi mbalimbali. Naombeni ndugu zangu wakulima na viongozi wengine wa vyama, wa serikali, tutumie fursa ya kuwa na chuo kile pale Katavi, tukitumie vizuri ili tuweze kuboresha kilimo na kuwahakikishia wananchi wetu wanapanda viwango vya uvunaji na wananufaika sana na kilimo. Kwa hiyo wataalamu wa kilimo wapo, muwatumie. Haya mafunzo mtakayopewa hapa ni ya siku mbili. Siku mbili hazitoshi kwa kazi mtu anayoifanya miaka na miaka, na mafunzo ya siku mbili hayatoshi. Hao wataalamu wanatakiwa pia wawapitie huko. Kwa hiyo mimi naagiza pale mtakapokuwa na nafasi, muwatembelee wananchi wetu, wakulima wetu kwenye maeneo yao ya kazi. Tuwatembelee. Nyinyi wataalamu watembeleeni wakulima. Kilimo sio ofisini, kilimo ni mashambani. Kwa hiyo twende tukaone wananchi kule wanapofanyia shughuli zao, tuwape ushauri mzuri sana. Na mengine haya nachomeka chomeka tu. Mwaka huu mwezi wa 6 wakati wa Kimondo, sisi kama serikali ya mkoa tumeshajipanga. Wakati wa maadhimisho ya Kimondo tunataka tutoe zawadi kwa mkulima bora kwa mkoa. Na uzuri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amelisapoti sana hili na atatusaidia. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza mkatusaidia pia kuchangia zawadi. Tusaidie kuchangia zawadi. Sisi tunataka tuwape zawadi tutakazotoa, tutoe ambazo zinakwenda sambamba na shughuli anayoifanya yule mtu. Kama ikifika kupata trekta basi tumpe mtu trekta. Ikifika kupata kutoa ng'ombe basi tumpe ng'ombe wa maziwa ili kweli aone faida ya kile anachokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima, nasema hili kwa sababu nataka muelewe, alafu muwe serious na kilimo. Wataalamu wetu watapita huko, kwa hiyo watakuwa na vigezo vyao watakavyokuwa wanaviangalia. Sasa ukitaka ushinde, kama tutapata trekta basi lazima ufuate vile vigezo vizuri. Na wakati huo pia utakuwa wakati wa kuvuna. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia na uvunaji, anavuna wapi, anahifadhi wapi. Kwa hiyo hiyo tunayo na tumeshajipanga vizuri sana na support ya serikali iko vizuri. Kwenu nyinyi wakulima, haya mafunzo ni muhimu. Kama alivyotangulia kusema mtaalamu hapa, afisa wa muhifadhi mkuu, tunapoteza mazao mengi sana kwenye process ya uvunaji mpaka kuja kuyabeba kuyafikisha kwenye ghala na pale yanapokaa kwenye ghala. Sasa hii process ndio wao wanaoitizama sana. Kwa hiyo wao wanao utaalamu mzuri sana wa jinsi gani uvune vizuri, jinsi gani uweze kusafirisha vizuri usipate hasara, na jinsi gani uende ukahifadhi vizuri ili uendelee kupata faida. Ukikosea hapa katikati kwenye kuvuna, lazima mazao yanapotea. Hebu fikiria kama unatakiwa upate 100%, wewe 30% mpaka 40% unapoteza. Sasa faida iko wapi? Manake unabaki na 70% mpaka 60, 60 mpaka 70.
Sasa ukitoa na gharama zako na wewe mwenyewe upate faida, ipo kweli faida? Unaweza ukakuta faida ndio hizi 30% mpaka 40% zinazopotea. Kwa hiyo haya mafunzo ni ya muhimu sana, muyazingatie. Na kama utakuwa hujaelewa, watoto wa mjini wanasema mpaka kieleweke. Kwa hiyo usikubali kutoka hapa mpaka umeelewa. Tumeelewana? Hii hasara ni kubwa sana. Upotevu unatakiwa asilimia ziwe 0 point. 0 point. Lakini sasa kufika mpaka 30% au unafika 40, ina maana na sisi wataalamu tulionao wanatakiwa wafukuzwe kazi. Kwa sababu wataalamu wa kilimo sasa mnafanya nini ikiwa mwananchi analima anapoteza 30% mpaka 40? Ni asilimia kubwa sana. Ndio maana hawa wenzetu wamekuja na hii programu ya mafunzo. Kwa hiyo na nyinyi muizingatie sana ili muweze kupata tija. Mkizembea mtapata hasara. Lakini mkipata hasara na serikali nayo imekuwa imepata hasara. Kwa sababu kuna watu hapa wanaolipwa na serikali mishahara mizuri tu, alafu wanatoa elimu, alafu wakulima hamzingatii. Huyu mtu tunaendelea kumlipa mshahara, wewe kule unaendelea kupata hasara. Kwa hiyo huko kwako hasara, huko serikalini hasara. Hii haikubaliki. Kwa hiyo muwatumie vizuri hawa wataalamu. Kama hapa hujaelewa, waite mpaka kwenye kikundi chako ili wananchi wote waweze kunufaika. Ndugu zanguni, baada ya kusema haya, mimi nisiwapotezee muda. Muingie kwenye darasa muweze kupata hii elimu sasa. Sisi wanasiasa tuna maneno mengi, nadhani niliyozungumza yanatosha. Sasa ingieni darasani mpate elimu. Basi na sisi tutapita huko mashambani sasa kuja kuona kwamba mambo ile tuliyozungumza, ile tuliyojulishana pale limeeleweka na watu wanalifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niwatakie mafunzo mema, lakini pia niwashukuru sana wenzetu wataalamu kwa hili mnalolifanya, ni la muhimu, na mimi naomba mfanye kwa mkoa mzima. Hapa ni Mbozi, Mbozi tu, Mbozi. Sijawaona wengine wa Momba. Momba kule kuna mashamba mengi sana, makubwa sana. Mfike Ileje, mfike Songwe, wote wanawahitaji, wote the same problem wanakutana nayo: uvunaji mbovu, uhifadhi mbovu, usafirishaji mbovu ambao unapelekea wananchi wetu, wakulima wetu kupata hasara. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nawaomba mfanye hilo, na wataalamu wangu wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwenye mambo ya kilimo, na nyinyi pia mtoke maofisini tena wakati huu, nisione mtu anavaa suti. Sasa hivi sio muda wa kuvaa suti, sasa hivi ni muda wa kilimo. Kwa hiyo bwana, vaeni magambuti muende mashambani, tutafukuzana mle ofisini. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, nasema asanteni sana, na mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.
Majina naitwa Happy Alon Bukuku, ni mjasiriamali na mkulima. Baada ya kupata semina hii ya mafunzo ya namna ya uhifadhi wa chakula, wakulima wanapoteza mazao mengi ama nafaka nyingi kutokana na kukosea kuhifadhi. Lakini napenda kutoa wito kwa watu wa NFRA ama wataalamu wa kilimo waweze kuendelea kutoa semina hizi ili kuweza kufahamu ni namna gani tunatakiwa kutunza vyakula ili iwe faida kwa mkulima, badala ya ule upotevu wa mkulima apate faida zaidi. Namna nilivyojifunza, wataalamu tulionao ni wachache, hawatoshelezi kumfuata mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi maoni yangu nilikuwa naomba tujikusanye, tutengeneze vikundi ama SACCOS ya wakulima tuweze kuwa ili iwe rahisi wale wataalamu kutufikia kiurahisi, kwa sababu tunapokuwa kikundi cha watu 10 ama 20 ni rahisi kufikika kuliko kumfuata mmoja mmoja.
Mwamengo, nenda wapi? Mwamengo, tafadhali. Jina mimi naitwa Job Jackson Kabinji ya uboreshaji wa mazao ya nafaka ambayo ni mahindi, na naamini wenzetu ambao hawajapata tutaendelea na sisi kama viongozi kupeleka hizi salamu na mafunzo na kuelekeza wenzetu ambao ni wakulima ili waweze kunufaika na uboreshaji huu Wa nafaka ili tuweze kupeleka ghalani mazao yaliyo sahihi na stahiki na bora.
Jina naitwa Abdalla Msolomi, ni mwananchi wa kata Ichenjezi. Mimi kwa upande wangu mafunzo haya ya hawa watu wa NFRA ni ya msingi na yana matokeo makubwa, lakini bahati mbaya niseme tu kwamba yana changamoto kidogo, kwa maana kwamba changamoto zinazopata wakulima ni kukosa watu. Kwa mfano, nitoe mfano, huku chini tunakoanza kulima tunakuwa na mabwana shamba, maafisa ugani kwa mfano tunakuwa nao, lakini mazao yanapokuwa yamefikia hatua ya kuvunwa, wale wanakuwa hawapo, wanakosekana. Sasa tunakosa mshauri pale. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu katika hizi semina, hawa watu wa NFRA wangekuwa na maafisa wao, nao wangeungana na hawa maafisa ugani, hawa mabwana shamba na mabibi shamba. Hawa tunakuwa nao katika hatua ya awali ya kulima, kupanda, tunaelekezwa mambo yote, lakini inapofikia wakati wa mavuno sasa ndo wangeingia na hawa watu wangekuwa na watu wao, ili watuelekeze mazao yanayotaka kuvunwa yanakuwa yamefikia kiwango gani cha kuvunwa, cha kukauka, kwa maana kwa kukauka mazao yale. Lakini pamoja na hiyo ni kwamba wasiachie hapo, kwa sababu ubora wa mazao unatakiwa uanzie toka shambani. Sasa wenzetu kidogo changamoto inakuja ni kwamba wanakuja kuhukumu wakati mazao yameshafikishwa kwenye masoko, ndio wanakuwa na sababu kwamba labda mazao hayajakauka, hayana viwango, hayana. Lakini kama wangekuwa na maafisa wao wameelekeza toka yakiwa shambani wakati wa kuvuna, tungekuwa kwa kweli na mwendo mzuri kabisa katika hili. Umeona, katika hili. Lakini lingine changamoto iliyokuwepo kwa kweli nisifiche, mazao yetu yanakosa ubora toka hatua ya awali ya kupandwa, yani ya kupandwa pale ndio yanapoanza kupungua ubora kabisa, kwa sababu maafisa wengi, maafisa ugani hawapatikani mashambani. Wengi wamekuwa ni watu wa mijini, na kama wanafika mpaka uwafuate maofisini, yani ni watu wa maofisini, hawakai mashambani. Na kalaiti kama kazi zao wanafanya mashambani, basi ubora wa mazao ungeanzia toka siku ambayo mazao yanapandwa.
Labda nini kifanyike sasa?
Kufanyika ni kama hivyo nilivyokuwa nimeshauri kwamba hawa watu wa NFR pamoja na kwamba hawa wangekuwa na watu wasaidiane na hawa maafisa ugani, kwamba hawa watu wa chini, hawa watu maafisa ugani watatutoa kwenye mazao yakiwa yamepandwa, lakini anapofikia kuwa yamekauka, wanapokea wale kutuelekeza namna ya kuvuna, namna ya kuhifadhi, namna ya kukausha. Mimi nafikiri hilo litakuwa na tija kwa wakulima, kwa maana kwamba atakuwa amepata elimu kamili. Kwa hiyo na mazao hayatakuwa na mapungufu. Hata tunapopeleka kwenye soko, kwenye masoko yatakuwa hayana mapungufu, kwa sababu tayari mmeshapata elimu kwamba mazao yanayotakiwa yawe na kiwango hiki, yawe na asilimia hii ya ukavu, yawe na asilimia hii.